Mambo vipi na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Thef Tomorrow. Kama jinsi unavyojua TV yako online, kunapokuwa tukio yoyote ile ambayo inaleta wasiwasi, inatakiwa ikusogezee taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Kama unavyoona mimi tayari nimeshakuwa sehemu ya mto MLONGWE. Taarifa ambazo ni za ukweli ni kwamba ndiyo mto MLONGWE mida ya asubuhi iliweza kuchafuka kama jinsi unavyoona, ila haijaharibu mazingira kivile. Tatizo ni kwamba imepita zile zile sehemu ambazo inazoea kupita. Issue ambayo ipo ni kwamba mto MLONGWE toka tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 hili janga liliingilia kati na kusababisha mto upenye kila kona. Inamaanisha kile inapokuwa imechafuka inakuwa inapita sehemu ile ile ambayo iliweza kujigawa. Na leo tulipopata taarifa kwamba mto huu umeleta majanga tena, ikabidi tufike ili tukusogezee taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Haijasumbua sana, ni maji tu yamechafuka kama jinsi unavyoniona, nipo sehemu husika. Yaani mto umepita kwenye zile zile kata, mto umepita kata wa Aveni Munanira, Aveni Kabare vile vile na Aveni Kale kama kawaida jinsi unavyoona maji yamechafuka. Yaani ni kwamba mto haujaathiri watu sana kivile, ila sehemu ni zile zile ambazo ilikuwa ikipita kabla ya mafuriko kupitia. Issue tu ni ya kushauri serikali ili iweze kuitengenezea, kuipatia njia ambayo ni sahihi mto MLONGWE isiwe inapita sehemu ambayo sio ya kwake. Inamaanisha kwamba kila itakapokuwa inapita sehemu ambayo sio sahihi, ni lazima iwe inaleta changamoto kama hizi ambazo unazozishuhudia. Mimi niite Joseph Nuru Joza. Leo nimekuja na kameramani wangu mwingine ambaye ni Simba Lambert, ambaye niko naye hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa hii ya MLONGWE kubadilika na kuweza kupenya tena kwenye zile zile kona ambazo iliwahi kupenya kabla ya mafuriko wa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2020. Siku zote tunapokuwa tunatoa taarifa za mto MLONGWE, nyinyi ambao mnakuwa mnatizama hizi video, mnajaribu kutoa komenti zenu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kwa serikali ya jiji la Uvira, kuweza kuwashauri jinsi gani wanaweza kutengenezea mto MLONGWE ipite katika nafasi ambayo ni sahihi, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda mto huu unapokuwa unazidi kubadilisha sehemu za kupitia, ndio matatizo yanakuwa yanazidi kuongezeka. Issue ni kwamba serikali iangalie kwa jicho la kipekee hii hali ya mto MLONGWE kuwa inabadilisha sehemu zayo. Basi ukae na mimi ili nikuoneshe kila sehemu ambapo mto MLONGWE tena tariki ya leo mwezi tariki 12 mwezi huu wa tano, mida ya asubuhi, jinsi gani mto MLONGWE ulipita tena kwenye mitaa tofauti tofauti kwenda inafanya majanga yake kama tunavyozoea. Mimi ni Joseph Nuru Joza, kaa na mimi mpaka mwisho wa taarifa hii nzuri ambayo nakusogezea. Asante.
Je, umepoteana ndugu yako muda mrefu?
Umemtafuta bila mafanikio?
Nafasi ndiyo hii.
Unaweza tafuta ndugu, jamaa au rafiki kupitia AC Company TV.
Tukutane ni kipindi ambacho kitakachokukutanisha na yule uliyepoteana naye.
Namna ya kumtafuta ndugu yako.
Andika ujumbe mfupi kupitia namba hizi.
Kisha
andika jina lako wewe unamtafuta ndugu yako,
jina la yule unayomtafuta,
sehemu mliyopoteana.
Tuma picha yoyote ya kumbukumbu ya mtu unayemtafuta
na picha yako wewe unayetafuta.
We are all welcoming.
Tosangane.
Ruhuma nane.
Tukutane.
Tumanane.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama jinsi nilivyokuambia kwamba nitakusogezea taarifa zote kuhusu mabadiliko ya mto MLONGWE toka asubuhi mpaka sasa hivi jinsi unavyoona hapa niko Mwaveni Kabare kama jinsi unavyoona, yani inamaanisha mto umepenya toka Aveni Munanira na kuingia Aveni Kabare. Kwa kweli hali sio nzuri, hali sio nzuri, ila haijabadilika sana kama jinsi tunavyozoea. Ni kwenye kubadilika hali ya hewa ikapenya kule kule ambapo inazoea kupita, kwa sababu baada ya mafuriko iliweza kujitafutia nafasi ya kuwa inapenya kila kokote inapojisikia. That's why ikiwa inachafuka inarudi kule kule ambapo inazoea kupita baada ya mafuriko. Yote tu ni kujaribu kuishauri serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa serikali ya jiji la Uvira, kuweza kuangalia kwa jicho la kipekee hali hii ambayo inakuwa inajitokeza ya mto MLONGWE. Kwa kweli mto MLONGWE dalili zake sio nzuri siku zinavyozidi kwenda. Inamaanisha mto huu inatakiwa ufanyiwe utaratibu wa kutengenezea sehemu ambayo itakuwa ni sahihi na sehemu ambayo itakayokuwa inapita ili raia waweze kuishi kwa maisha ambayo ni mazuri. Tizama kameraman wangu jinsi anavyokusogezea muonekano wa siku ya leo wa mto MLONGWE jinsi gani alivyopenya. Hapa nipo sehemu ya Aveni Kabare. Kwa kweli hali sio nzuri. Ambatana nami Joseph Nuru Joza, na leo niko na kameraman wangu ambaye ni Simba Lambert ambaye tuko naye in target kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika.
Usikae kando na TV yako online ili uweze kupokea mengi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ya mto MLONGWE. Asante.
Wow. Naitwa La Blonde Divine Mariana, mtangazaji kutoka AC Company TV. Na hii ambayo unaiona ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Safe in Tomorrow, nafikiri toka mwanzo tulikuambia kwamba tutakusogezea taarifa kamili ambazo zinaambatana na mabadiliko ya hali ya hewa ya mto MLONGWE, na hapa kama jinsi unavyoniona nimepata nafasi ya kukutana na kaka ambaye nafikiri alishuhudia mwanzo wa mabadiliko haya mpaka sasa yakoje. Acha ajitambulishe ili tuweze kujua mengi zaidi kutoka kwako. Jambo kaka.
Jambo ndugu mtangazaji,
Sijui kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mikael Kiza Mugingi, mwenyekiti wa vijana kata ya Rombe ya pili, sehemu hii ambayo tunaathirika leo na haya mafuriko, niseme mara ya tano bila kuwa na usaidizi wowote ule.
Asante sana kaka, nimefurahia sana utambulisho wako. Na leo baada ya sisi kupigiwa simu kama TV, tuliona vyema tufike sehemu ya tukio ili tuje tushuhudie kweli hali hii iko vipi. Unajua, bila kupata maelekezo na bila kupata ufafanuzi kutoka kwa muhusika ambaye kidogo ni jirani wa haya maeneo, hatuwezi kupata uhakika ambao uko sahihi. Wewe kama wewe, hii hali ilianza kubadilika hivi toka muda gani mpaka sasa hivi?
Niseme tangu mwaka wa 2020 mpaka leo tarehe 17 mpaka leo hatujawahi kupokea msaada wowote ule wa serikali. Ni hiyo wakati njo hii mtoni ya MLONGWE ilisara na kufanza watu wengi kukufa na vitu vingi kupotea, na leo manyumba kutitirika kubakia ndani ya michanga. Na kuamukia tena jana ilikuwa vers ma 19h tuliona changement huku juu ku milima, mvua ilionekana inanyesha mingi kule kumilima, na sibe tuko huku kubonde, ilibidi tuanze kusibira ambayo tunaishi mtoni iliala. Na leo hivi tangia asubuhi mtoni iko inapita mwakaaji mpaka sasa hivi hakujakuwa hata lolote lile upande wa serikali. Watu wamekwisha kuhama manyumba zao ambazo walikuwa wamesha tena kuwa wanazirudilia. Njo gisi tunaishi hivi, vitu vingi vimekwisha kupotea na watu wanaendelea tena kukimbia mumasite waanze tena kuishi kule.
Kwa kweli hali hii ya kubadilika ya mto MLONGWE ilitokea ni baada ya mafuriko ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2020, na ukizingatia vizuri kila mto MLONGWE unapobadilika hali yake ya hewa inakuwa inapenya sana sehemu ya chini. Una kipi cha kuambia serikali? Kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kushughulikia hili swali ni serikali. Serikali una kipi cha kuiambia?
Niseme kwa serikali kuwa sisi watu wa Uvira hususani wakaaji wa quartier Rombe 2 na sisi tuko Wakongomani. Deza hii deja hii hali iko napitikana, hamna hata msaada wote ule. Leo watu tena wanaanza kimbilia kwenye makanisa, kwenye masomo, kwenye masite. Serikali ambayo inapokea taxe zetu sisi wananchi, serikali ambayo inapokea impo yetu sisi wananchi, serikali ambayo ina exploite maminere ya nchi ionekane sasa kuwa ni serikali namna gani kuja kukirei mtoni ya MLONGWE, kuja kutia mamire de soutènement kwa hii mtoni ya MLONGWE, kuja kutia magabio kwa hii mtoni ya MLONGWE. Unajua wakaaji kwa leo tunaishi maisha duni, kesho tutakutana kata mzima imekwisha kuanguka, kata mzima imekwisha kuzimika, sababu serikali haipendi kuingililia kati.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Safe in Tomorrow. Kama ulivyomsikiliza kaka ameelezea kiumakini sana na kiundani kuhusu hali hii ambayo siku baada ya siku inaendelea kubadilika. Kwa kweli serikali inatakiwa kuangalia kwa jicho la kipekee mto MLONGWE kuweza kuitengenezea nafasi ambayo itakuwa ni sahihi ili iweze kupita. Tunakushukuru sana kaka kwa muda wako.
Ni mimi njo ninawashukuru, na vile vile meya wa jiji akamate mkondo wake kama vile meya, na jimbo vile vile kama vile governor gouverneur akamate kazi yake kama vile governor. Waziri ausikae na miundombinu Mheshimiwa Gisaru Ajue kuwa Uvira njoo kwao na ni lazima aoneshe kuwa ni mtoto wa Uvira. Vile vile Rais Tshisekedi akumbuke kuwa watoto wa Uvira walichangia kuvua zao kumfikisha leo kuwa rais. Tunateseka na tunaendelea kulia, ni lazima tusaidiwe. Hata shirika za kiutu maonje ziingililie kati ili muradi hii jambo ipate kuishi. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana kaka. Mwanzo mwisho, nafikiri umeshuhudia matukio yote kuhusu dalili za mto MLONGWE jinsi gani ilivyochafuka siku ya leo. Hapa ndo tumefika mwisho na naimani ya kwamba umepata taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Hii ni AC Company TV Safe in Tomorrow ambayo siku zote inakuwa pale kwa ajili ya kusogezea taarifa ambazo ni za uhakika. Wewe kama ni mdau, wewe kama ni mtazamaji mzuri na mpendelevu wa vipindi vyetu, usiwe unakosa kucomment pale ambapo unapoona video inakuangukia mtandaoni. Asante sana, nafikiri umeshuhudia mengi na umepata kuona mengi. Mimi niite Joseph Nuru Joza na behind camera leo nimekuja na kameraman wangu mwingine ambaye ana mautundu tofauti, anaitwa Lambert Simba.